Kwa hivyo kuna watu wanazunguka hapa wakiongea Kiswahili mingi na Kiingereza na wanatuambia ati ni watu wetu. Wengine hata wanadai ati walikuwa viongozi wetu. Walikuwa viongozi wetu siku gani? Wengine walifukuzwa, walipatiwa kazi kubwa, badala ya kuitunza wakaharibu, wakafukuzwa na Kenya. Kenya nzima ikamfukuza, hata mbunge wa kwao wa kule ametoka, anaenda napiga kura, anasema huyo mtu apotee. Ama namna gani? Sio ni mtu bure. Ati mimi sasa hata nikipata matatizo kabisa, ati sasa watu ya hapa Tharaka na Mbeere ndio wanapiga kura kunifukuza, si mimi nitakuwa mtu bure kabisa? Kama nimeshindwa kabisa kusawishi hata watu ya nyumbani. Kana tabugua. Kana tabugua. Kwa hivyo hapa nimesikia kuna watu wamekuja hapa na kiherehere, wako na mambo mingi wanaongea. Sisi hatuwafukuzi, wakae hapa, watembee, waone hii dunia yetu, waseme ile wanasema, warudi kwao, waendelee na mambo yao. Kile hatuwezi fanya ni kubahatisha safari hii. Unajua ya kwamba matatizo yetu ya Mbeere North ni mengi. Hakuna tofauti ya hapa Mbeere North na Tharaka na hii sehemu ambazo iko hapa Igambang'ombe ni sehemu kame kame na iko na matatizo mengi. Tuko na barabara nyingi za kujenga, tuko na maji ambayo inahitajika kila mahali, tunahitaji stima, na saa hii ndio tumeanza kujipanga panga, kwa sababu siku ile Rais Ruto amechaguliwa alikuta hali ya uchumi ilikuwa mbaya sana na ilikuwa imeharibika kwa sababu ya ile ugonjwa ya corona COVID-19 ambayo ilisimamisha uchumi wa nchi kwa zaidi ya miaka miwili. Kwa hivyo wakati rais anachukua usukani, bei ya unga ndio hiyo ilikuwa 250 kilo mbili, sijui petroli 217 a lita. Wananchi walikuwa wanataabika, na tumejaribu sasa kudhibiti uchumi, hata kama bado haujafika mahali tunataka, at least now kuna afueni, tumeteremsha kiasi mambo ya bei ya unga, sio mahali ilikuwa 2022, na tunaendelea kukazana iteremke hata zaidi. Kwa hivyo, kwa sababu sasa uchumi anapotikwa twenda miogori wale 250 and about 150 140 around there, turenda bukinye chiringi gana kana 90. Just give us time. The same method we have used to bring unga from 250 to 150, 140 is the same method we are going to use to bring it from 140, 150 to 100 or even 90. Ni fire si fire. Noma si noma. So kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kufufuka, ndio umeona sasa zile mambo ya barabara zilikuwa zimekwama, tumeanza kujenga. Na mimi sitaki kuchukua muda huu kwa sababu tuko na safari mrefu sana, lakini hapa Mbeere North unajua kuna barabara ambazo zinajengwa za lami, na mwenye alizitafuta ni out ule the immediate former member of parliament Mheshimiwa CS Ruku, hata yeye ni Gitanga. Ni fire si fire, ni noma si noma. Sasa kuna lami zimewekwa katika sehemu mbalimbali za Mbeere North. Iko lami ile inatoka pale Kanyuambora inaenda mpaka sehemu za inaenda inateremka inaenda mpaka sehemu ya Siakago. Iko ingine inatoka hapo Kanyuambora inaenda Kamumu ikiteremka mpaka huko chini. Iko barabara ingine inaunganisha Runyenjes na Mbeere North, inatoka Rukuriri Kathageri kuingia mpaka Kanyuambora, na iko barabara mpya ambayo tumetangaza ya kutoka Ikuyare Kirie kupitia Muminji mpaka Ishara, na tunajua barabara bado ziko nyingi, na hapa area hii kuna barabara tumeweka priority ambayo sasa nataka nikisukumana sasa, mkinipatia huyo Leonard Mwamuthende akuwe mbunge, tushikane na Ruku, Gavana Karinda, viongozi wetu wa Embu, hata Senator Mundigi tuona gako area. Sasa tuende kwa rais tutafute pesa tuwekewe lami kutoka pale Siangera, kutoka Siangera pale primary school kwenda mpaka Elira, kuvuka mpaka Kase kule Mwingi North.
Bukwenda twikira barabara ni rami na kuwatele antu betu bara bai mbari ino na baba mbari ya Kitui. So hapo Siangera kwenda Irira mpaka chini huko Kase, huko Mwingi North. Mimi naenda kutafuta hiyo barabara ya kuunganisha Embu County na Kitui County. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lakini kuna watu wanakuja hapa kutuambia ati one term, ati tuende nyumbani hiyo barabara ipotee. Mnataka hivyo? Mnataka hiyo maneno? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Wacha nione wale wanasema waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende wakiendanga. Bas, kwa hivyo tukisema two term, sio two term ya upuzi ya mdomo. Ni two term kwa sababu Mbeere North ilikuwa chini sana katika mambo ya stima. Huyu Ruku akafanya bidii. Walikuja kwangu wakiwa na Senator Mundigi, women rep wetu Double N, na wakiongozwa na gavana wetu Karinda. Karinda ni fire si fire? Karinda ni noma si noma? Karinda ni mbwekse si mbwekse? Sasa wakafika pale hata Karinda ngitanga. Guthiire ngitanga. Nginire mwonekanire. Ni fire sana. So wakakuja pale, hii mambo ya wanamraidire ni fire kabisa. Na mimi nimeona watu wengine hapa wanakuja kuchokoza gavana wa Embu. Hiyo ni upuzi. Huwezi kuja kwa mtu alafu na mtusi. Unamtusi kama nani? Yeah. Hukumchagua, hautamchagua, alafu nakuja hapo na kiherehere kutusitusi watu kwenda huko. Na hii tabia lazima ikome. Hatutaki viongozi wa kujipiga kifua. Unajipiga kifua kama nani? Hati mimi kama kiongozi wenu, kiongozi wa nani? Wewe ni kiongozi wako nyumbani kwa bibi yako na watoto. Yeah. Kama namna gani jameni? Fire si fire. Huyo mtu mwambie ataona fire. Na sio kwa sababu hati yako na mrengo tofauti ya kisiasa, hiyo ni haki yake. Kwa sababu hata niko na ndugu zangu hapa area hii, hawako katika hii mrengo yangu ya leo, lakini nimewaheshimu kwa hiyo decision yao. Na mimi sitaki tuvurugane hapa nyumbani, kwa sababu next week baada ya Thursday tutabaki kuwa jamii moja, watu moja, ama namna gani? Kwa hivyo tusivurugane, na mimi sina shida na wale viongozi wengine, hata wale hawaungi mkono candidate wetu, lakini tuwe na nidhamu, tuache matusi, tuache vita. Mimi niko na shida tu na mtu mmoja wa kimbelembele na kielele, huyo peke yake, that is my problem. Na ametisha magavana, anatisha maseneta, anatisha wabunge, anatisha wananchi. Kwani yeye ni nani? Akwende kwende, tutamnyorosha vibaya sana. Naona tukiria kuona tarwa maru roi rwa nkingo, my friend. Ariona tarwa maru roi rwa nkingo na kuthinaru akuthinaru. Hata sijui ametoka wapi, amekuja tu juzi. Mimi nimekuwa kwa siasa over 20 years, tangu wakati wa Kibaki tukamalizana na Uhuru. Siku ile Uhuru amepelekwa Hague wakiwa na Ruto, mimi nilikuwa nawatetea huko. Sikuona huyo mtu, sikumuona, hakuwa chochote. Saa hii amekuja na mashortcut. Sasa mtu ya shortcut anakuanga tu hivyo, ndio unaona sasa anashindwa hivi namna gani. So tuendelee polepole, tusiweke vita, tusiweke fitina. Siasa ni kubembelezana, kuomba kura na kuuza sera. Tumesema sera yetu, tunahitaji barabara. Si tumesema tuweke lami Siangera kwenda Irira mpaka Kase? Tumesema hivyo. Hawa viongozi wa Embu walikuwa wameomba stima. Ile stima walikuwa wamepewa kupitia mheshimiwa wa hapa Ruku na all the leaders. It was 250 million. Ukiongeza ile ya kuweka stima kwa mashule inakuja 336 million. Projects are 336 million shilling hapa Mbeere North zinaendelea hivi tunavyoongea.
Lakini hiyo stima bado haitoshi. Sasa wewe next week, wewe Leonard Wamuthende, kwa sababu Mungu anaenda kukujalia ukuwe mbunge wa hapa kwetu Mbeere North, unitafute, utafute kina Kalinda na kina Mundigi na Waziri Ruku, turudi kwa rais. Mimi nataka tuongeze hiyo pesa ya stima ya Mbeere North itoke currently 336 million ifike 600 million in this constituency. Ndio tuweke stima kila mahali, ama namna gani? Ama namna gani? Mambo ya maji, hakuna maji hapa. We must get a water solution. Mambo ya elimu, unajua watoto wengi hapa wanategemea basari ndio wasome, kwa sababu wananchi wengi hawajiwezi. Na nimesikia kuna viongozi wanasema basari iondolewe. Unakubaliana nao? Bari watu tikwe utie gitumi kia basari. Kwa na basari ya twana twetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruku alikuwa ameanza a very good bursary scheme. Wewe leo Wamuthende utaambia watu kama utaendelea nayo ama utatupilia mbali, lakini utafute resources za kutosha watoto wasome from CDF and other sources. Just get enough money because we need a lot of bursary support. Kama sio elimu, hao watu wote unaona hapa viongozi hawangekuwa hapa, kwa sababu hii sehemu yetu ni sehemu kame. Kithomo ikio igateithia guntu guku gwetu kana ta guku antu betu no magatuma fire si fire, noma si noma. Indi nontu nchambia mirimira ande nteji na girai ukaruthogu ukaruthogu Aramisi ukaruthogu namna hii namna hii namna hii namna hii wabu timathe ukaruthogu muntu no muntu no muntu no muntu no muntu no muntu no. Wacha nione Wamuthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende. Wina thina cia ruji, wina thina cia barabara, wina thina cia mbasari, wina thina ya stima. Mantu monthe tukaruta kethira bugatugwatia na bumenye antu betu urume bwa kuro ikwengerwe mwene. Ndiye kabuka bwanagwa urume bwa kuro ikwengerwa no, urume bwa kuro ikwengerwa no. Utie kurere urume, utie kurere mbio. Wona kurere urume no menye kuro kinya itae na uwezo bwega ike mwene akemengagira no ekinde kinya nkurungu kabutijogu eno to mwene akaragwa kiwa kimako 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 kiobe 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 uthie kiobe uthie kiobe kuroera ri kuroera gwithagia nkurungu itawata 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 koguo igukengera kurenu nontu kuri antu bakwona batukunya na rukunyo ta mbaka nyiuru batije nao mena uthanakiri na nio nkurukire guna. Niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme niseme, nabo ngwithia nabo tema kwa kia aibu ukona baba kwanga uko nontu nio nchina thina na baba ucwaite uku na betu bachwe mpora unaigua bationa tukabacwira wira cingi kira nio mbuyite uku kubwira wimenyere kwi mbawe kwanga uku na ibwije nio ntwire ndi wakili wa William Ruto na Uhuru Kenyatta na mbawe ino itio twamiretire tutaije kana ibio gakarao indi mbao yuraga mwene tutie mtu gura mbao tatiga mbio nontu kauraga mbaki aitha ukimita mbao nigamba wekera mbao yuraga no mbao yuraga no ntiabwirite twaretire mbao ino twina Bakarinda twina Baruku tio twaretire Rigathi Gachagua kiamani gietu kiona ta muntu atuika muntu theri Akarita mtura andikitwe kirikanironi uraetagwa Umri mwana wa Bikiri, Sheba mwana wa Bikiri, ura gutwika ari mutotheri. Yes, indi aranga ukutambao mpaka ni aumire nkoma ndio twagwatire ndio twarumite mpaka ya kuria makindu yagaruka yatuika mio. Indi mbao yuragwo nu? Mbao yuragwo nu? Mbao yuragwo nu? Wakamenya we wakamikira carisani kana acoke ekire thiringi carisani orokerie muroni athagana ithi na ruji. Fire si fire. Ukagwatia kura mbao, ukagwatia kura mbao yakwa. Ni fire si fire. Nontu njambia rinira nthente inagirai. Ukagwatia gusupport William Ruto 2027. 2027 bukathura William Ruto, bukathura William Ruto 2027, bukathura William Ruto kenda gukarona gukara bura bungi na uu na ugue ibu bukuga ugu kana bukuga nyoma kana ta bukuga biatwa muranthara kana mutikuona turi agu akubi agu ngoruni mutikuona twiringa mubira twitondorokagia nontu ngoru yetu iri kagurini baba twire na ngoru kagurini yao endere na mwendamo twiringa mubira twitondorokagia tukinyagiria mabao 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 mabao. Fire si fire, ni noma si noma. Bukanengera William Ruto two term, two term ya William Ruto. William Ruto ni fire si fire. William Ruto ni noma si noma. Wacha nione William Ruto two term, two term, two term, two term, two term, two term. Mutanichagulia wa Muthende, mutanichagulia wa Muthende, mukathura wa Muthende, mukathura wa Muthende. Wacha nione kura ya wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Mutafanya kazi na hao viongozi mundigi tuonaga.